Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema hatua muhimu za imani katika maombi. Hatua muhimu za imani katika maombi. Na leo tutaanza kuangalia hatua ya 5. Tumekwisha kuangalia hatua 4. Kama hukuweza kusikiliza kuhusu hatua 4, basi tafadhali tafuta masomo ya wiki ya kwanza ya somo hili. Na kama ulikwisha kusikiliza, nitakushauri uweze kurudia tena. Mara nyingi sana watu wanasikiliza mara moja alafu wanadhani inatosha. Si kweli. Unatakiwa urudie tena na tena, na kila mara utakaporudia utasikia kitu kipya ambacho mwanzo hukisikia. Na kwa namna hiyo basi unaendelea kujengeka, unaendelea kuimarika. Ndio maana huwa nasema unatakiwa usikilize tena na tena na tena na tena. Hiyo ndio siri rafiki. Kusikiliza mara moja tu haitoshi. Kumbuka tunachojifunza ni neno ambalo linaletwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na hili neno kusudi lake ni kuachia uzima na kumtengeneza Kristo ndani mwako. Kwa hiyo sio neno la maadili, sio neno la tabia njema, ni neno ambalo linabadilisha utu wako wa ndani na kwa sababu hiyo utu wako wa nje. Na ndio maana unatakiwa urudie kusikiliza tena na tena. Ndio maana Mungu akasema tafakari usiku na mchana. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo, nao ukapata mafundisho ya kila siku. Namba ni 0789500242, 0789500242. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nakupa hongera sana kwa kazi yako njema. Asante kwa kushiriki katika kuhakikisha kwamba kazi ya Kristo inasonga mbele. Lakini pia natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na watu wengi zaidi wanaguswa na maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tusonge mbele sasa na somo letu. Kumbuka tuliona katika hatua ya kwanza, na kumbuka tunazungumza hatua muhimu za imani katika maombi. Hatua muhimu za imani katika maombi. Na hatua ya kwanza tuliona kwamba unatakiwa uamue unataka nini kutoka kwa Mungu. Unatakiwa uamue unataka nini kutoka kwa Mungu. Hatua ya pili tukasema baada ya kuamua unataka nini kutoka kwa Mungu, tafuta maandiko ambayo yanaunga mkono ama yanathibitisha hilo ambalo unalitaka kutoka kwa Mungu. Na hatua ya tatu tukasema basi baada ya kupata hiyo mistari ama neno, hakikisha hiyo mistari ama hilo neno umelipanda katika moyo wako na umeliruhusu limetia mizizi katika moyo wako. Na hatua ya nne tukasema basi baada ya kufanya mambo matatu, muombe Mungu kile ambacho unakitaka na hakikisha kuwa unaamini kuwa umepokea wakati ule unapoomba. Kwa hiyo unapokea wakati gani? Unapokea wakati ule unapoomba. Lazima uamini kwanza ama ukubali kuwa umepokea wakati ule unapoomba, ndipo utaona katika damu na nyama hicho ambacho unakitaka. Kwa hiyo ni hatua ambazo ni za muhimu sana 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 sana. Sasa hatua ya tano ambayo nataka tuiendee ni inasema kataa ama usiruhusu shaka na hofu kuingia katika moyo wako. Usiruhusu shaka na hofu kuingia katika moyo wako, usiruhusu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tano ya muhimu. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Mathayo. Kumbuka tuliangalia kidogo Mathayo 21, tuangalia story ya Bwana Yesu alivyonyausha mtini, na tukawa tumechezea pale mstari wa 21 na wa 22, Mathayo 21, 21, 22. Kwa hiyo nataka tukasome tena pale. Kumbuka Muktadha mzima wa haya mazungumzo ni Bwana Yesu amezungumza na mtini, mtini umenyauka, wanafunzi wanashangaa. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaeleza kile kilichotokea kimefanyikaje fanyikaje. Kwa hiyo anawaambia mstari wa 21, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Sasa nikazie vitu vichache hapa, hasa kwenye ile hatua ya 4 ya kwamba muombe Mungu kile unachokitaka, na wakati unapomuomba hakikisha kuwa unaamini kuwa umepokea. Huu mstari wa 21 anasema, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa. Kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu anatueleza hapa katika huu mstari kwamba imani inaachiliwa kwa kusema ama kwa kutenda. Nitarudia tena, imani inaachiliwa kwa kusema ama inaachiliwa kwa kutenda. Sasa kwa lugha nyingine, kila mara ninaposema maana yake ni kwamba naachilia imani, na kila mara ninapotenda maana yake ni kwamba naachilia imani. Sasa kumbuka, tafsiri nyepesi ya imani na ambayo nimezungumzia katika kitabu cha Imani Makini, na kama hujapata nakala yako hakikisha umepata nakala yako. Sio kwamba napigia debe ili uweze kununua kitabu niweze kuishi. Mimi ninaishi tu, lakini ni kwa ajili ya manufaa yako. Maana saa nyingine watu wanatafsiri vibaya, kwa sababu usipoelewa imani inavyofanya kazi, maana yake ni kwamba utakuta unaangamiza na unaharibu maisha yako pasipo kujua. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Kumbuka kwenye hii story ya mtini hapa, Bwana Yesu amekwenda kwenye mtini. Ngoja tukasome tena. Hebu tuanze na mstari wa 18. Tuko Mathayo 21, tuanze mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Anasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya silo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kitendo cha mimi kuzungumza na huu mtini, na kwa sababu hiyo mtini kunyauka, kilikuwa ni mambo mawili. Moja, maana yake nimefanya ombi, lakini mbili, nimeachilia imani yangu. Sasa fikiria mazungumzo ya kawaida, hakusema Baba ninaomba huu mtini usitoe matunda tena. No, amezungumza na mtini, tunasema tangu leo matunda yasipatikane kwako tena hata milele. Watu wasipate matunda kwako. Akapita na 50 zake. Kama vile ambavyo unasema kwamba biashara fulani haiwezi kufanikiwa, kama vile ambavyo unasema kwamba najua hichi hakiwezi kufanikiwa. Si kila mara unavyozungumza sio tu kwamba unakuwa umeachilia imani yako, lakini pia maana yake ni kwamba unakuwa umefanya ombi. Na kwa maana hiyo, hicho ulichokifanya, hilo ombi uliloliachilia na hiyo imani uliyoachilia lazima ilete matokeo. Sasa imani ni nini? Nilikwambia kwamba lugha nyepesi ya imani, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Na kwa maana hiyo utaona kwamba kila mara unavyozungumza, unazungumza sawasawa na kuamini kwako. Unazungumza sawasawa na kuamini kwako. Sasa kama huo ndio ukweli, maana yake ni kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika namna ambavyo tunazungumza na katika namna ambavyo tunatenda. Na nilikwambia kwamba kwa sababu ya malezi yetu, kwa sababu ya makuzi yetu, tumezoea zaidi, yani sisi ni wepesi zaidi kuamini katika habari mbaya kuliko kuamini katika habari njema, habari nzuri. Kwa sababu tumelelewa hivyo. Hata tulipoanza kufundishwa kwenye maisha, hatukuanza kufundishwa kufanya mambo mazuri. Tulianza kufundishwa kukatazwa. Acha, usiguse, toka hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kukatazwa, kukatazwa, kukatazwa. Kwa hiyo tumelelewa namna hiyo. Kwa maana hiyo mioyo yetu imekuwa developed, imejengeka katika kuamini mambo mabaya kuliko katika kuamini mambo mazuri. Sasa wakati mwingine mtu anataka unakuta kwa miaka 20, 30 umejaza mambo mabaya katika moyo wako, alafu unataka kusikiliza neno mara moja tu, hayo uko kujengeka kubadilike siku hiyo hiyo. Haiwezekani. Ndio maana tunasema rudia kusikiliza tena na tena na tena. Maana yake ni kwamba unavyosikiliza neno la Mungu, neno la Mungu kumbuka pia anasema ni maji. Utaijua kweli, anasema nini?
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo maana yake ninaposikiliza neno la Mungu nikalisikiza tena na tena, maana yake ni kwamba moyo wangu unasafishwa. Ni kama vile ungechukua ndoo ina maji machafu ukaipeleka bombani ukafungulia maji masafi, maana yake ni kwamba maji masafi yataingia kwenye ile ndoo na baadaye maji yatajaa, yataanza kumwagika. Maji yanapomwagika, machafu yatakuwa yanamwagika yanaenda nje, masafi yanabakia, na baada ya muda utabakiwa na maji masafi tupu. Kwa hiyo kadri unavyosikiliza neno la Mungu na unavyolisikiliza na kutafakari na kusoma na kutafakari, maana yake ni kwamba yale mauchafu yote ambayo yameingizwa katika moyo wako, ambayo umejengewa katika moyo wako, yanaanza kuondoka. Kwa hiyo utafika mahali itakuwa kuamini neno la Mungu ni nyepesi zaidi kuliko kuamini mazingira yako yanavyosema. Kuamini habari njema inakuwa ni nyepesi zaidi kuliko kuamini katika habari mbaya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hivi, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Kwa hiyo ina maana imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda. Na kwa mantiki hiyo basi utaona kwamba kitendo cha wewe kuingia katika maombi ni njia mojawapo ya kuachilia imani yako. Umenipata hapo rafiki? Kwamba maombi ni njia mojawapo ya kuachilia imani yako. Na kumbuka, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Na ndio maana tukaanza kusema kwamba amua kile ambacho unakitaka, alafu tafuta neno la Mungu linasema nini kuhusu hilo ambalo unalitaka, ili nini? Ili kuamini kwako kuwe sawasawa na kile ambacho neno la Mungu linasema. Tukasema ukishapata hilo neno, hakikisha umelitafakari na umeliruhusu limetia mizizi, umelipanda katika moyo wako na limetia mizizi. Sasa unavyokwenda kuomba, maana yake ni kwamba unakwenda kuachilia imani yako sawa sawa na kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako ni neno la Mungu. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka. Kwa hiyo kitendo cha kuingia kwenye maombi ni kuachilia imani, lakini pia maneno unayoyazungumza katika maombi pia yanaachilia imani. Na kwa maana hiyo unaomba sawa sawa na neno la Mungu na unazungumza sawa sawa na neno la Mungu. Na kwa maana hiyo unakuta maana yake ni kwamba umeachilia imani sawa sawa na kuamini kwako. Na kwa maana hiyo nikakwambia imani itashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho wa hilo ambalo unaliamini katika moyo wako. Si nitarudia, kuna kitu nishasemaga, ngoja nikiseme tena kwamba sikiliza rafiki, imani inaleta udhihirisho wa kile unachokiamini na wala sio udhihirisho wa kile unachokitaka. Tarudia tena, imani inaleta udhihirisho wa kile ambacho unakiamini na wala sio kile unachokitaka. Sasa ikitokea kile unachokitaka kinakubaliana na kile unachokiamini utakipata, lakini ikitokea kile unachokitaka kiko tofauti na kile ambacho unakiamini, basi maana yake ni kwamba unachokiamini ndicho kitakachodhihirika na wala sio kile unachokitaka. Sasa watu wengi sana hawaelewi hili. Ndio maana nasema kwamba kaa kwenye neno, hakikisha umeruhusu neno limetia mizizi ndani ya moyo wako. Ili nini? Ili unapochukua hatua ya kuingia kwenye maombi uwe unaomba sawasawa na kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako unakuwa ni neno la Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, turudi pale kwenye mstari wa 21 tena. Kwa hiyo anasema hivi, anasema Bwana Yesu anasema, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka mtafanya silo la mtini tu, lakini hata mkiombea mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini litatendeka. Kwa lugha nyingine anasema hivi, anasema watu okay, ngoja niseme hivi, kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anayo imani. Huwezi ukazaliwa mara ya pili kama huna imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2:8. Lakini pia Warumi 12 mstari wa 3 anasema kila mtu Mungu amemgawia kiasi cha imani. Kwa kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anayo imani. Na imani tunazungumza hapa, tunazungumza imani ya Mungu, supernatural faith. Na nimeizungumza kwa kina katika kitabu cha Imani Makini. Kama unanisikiliza na hauna kitabu cha Imani Makini, nitakuwa ninakushangaa sana. Maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni Mkristo kipofu, unaenda kwa kubahatisha, na ndio maana maisha yako yako hivyo, huna uhakika. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika. Kwa kama hujui imani inatendaje kazi, itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo katika kitabu cha Imani Makini nimekuelezea na nimekupa uthibitisho wa kutosha kwamba kwa nini kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anayo imani. Sasa shida walionayo Wakristo wengi ni kwamba hawajui namna ya kutumia hiyo imani, kitu ambacho kimezungumzwa katika kitabu cha Imani Makini. Kwa hakikisha umepata nakala yako. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Kwa kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anayo imani. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivi, Mkristo hana tatizo la imani. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hana tatizo la imani. Unasema sasa kwa shida iko wapi? Shida iko kwenye shaka. Angalia anavyosema. Anasema mkiwa na imani, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna uwezekano ukawa na imani na shaka kwa wakati mmoja katika moyo. Kwa hiyo imani inavuta kwenda kulia, shaka inavuta kwenda kushoto. Na ikitokea shaka ni kubwa kuliko vile ambavyo unaamini, maana yake ni kwamba unakwama. Kwa hiyo unakuwa una shaka na kuamini kwa wakati mmoja. Kwa sasa mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Kwa hiyo maana yake nini? Shaka itakuzuia wewe kuchukua hatua ya imani. Shaka itakuzuia wewe kuchukua hatua ya imani. Sijui kama unaipata rafiki. Ndio maana naweza kuuliza kwa mfano mwingine unaweza kuwa unanisikia sasa hivi ukasema, nikakuuliza, okay, unaamini kwamba Mungu anaponya? Ukasema yes, naamini kwamba Mungu, naamini kwamba Mungu anaweza nani, kwa jina la Yesu anaweza kufukuza mapepo. Yesu naamini. Okay, kwa nini haufanyi? Kwa nini ukiona mgonjwa ama ukiona mtu mwenye pepo unasita? Shaka. Unanielewa? Unaamini kwamba neno linavyosema kwamba wapeni watu nanyi mtapewa vya kujaza, kusukusuka, kushindiliwa na kumwagika tele. Unasema ndio naamini. Okay, kwa nini hautoi? Si ni shaka. Kwa utaona vitu vingi tunavisoma katika neno, tunaviamini kabisa, lakini tunaogopa kuachilia imani ili ilete matokeo sawa na kuamini kwetu kwa sababu ya shaka. Sasa shaka ikishaingia kwenye moyo inafanya kazi pamoja na hofu. Shaka siku zote inatenda kazi sambamba sanjari na hofu. Ndio maana tukasema kwamba usiruhusu shaka au hofu katika moyo wako, hasa kuhusiana na hilo jambo ambalo unalitaka. Na Ibilisi ni bingwa, atakuletea watu wa kukupiga shaka ya kutosha. Kwa hiyo kitu cha kwanza sema shaka inakuzuia usichukue hatua, lakini pia shaka inaweza ikazuia imani yako isimalizie kazi ambayo imeianza. Shaka inaweza ikazuia, inazuia wewe usichukue hatua, lakini pia inaweza ikazuia imani yako isikamilishe mchakato wa kuleta udhihirisho wa hilo ambalo unaliamini. Twende kwenye Mathayo 14. Mathayo 14. Alafu kuna story hapa, Bwana Yesu ameenda zake kwenye maombi, alafu ameacha wanafunzi, alafu akaja akitembea juu ya maji. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya maji wakapata hofu. Kwa hiyo niruhusu nianzie mstari wa 26, ni katikati lakini utanisamehe kwa sababu ya kuokoa muda. Mathayo 14 tunaanza mstari wa 26, tutasoma mpaka mstari ule wa 20 na mpaka mstari wa 31. Anasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni pepo ama ni jini. Wakapiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ukiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Angalia mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, hofu imeingia, akaanza kuzama akipiga yowe akisema, Bwana niokoe. 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa hiyo unaanza kuona shaka ilipoingia katika moyo wake ikaambatana na hofu, then akaanza kuzama. Kwa hiyo Bwana Yesu anaambia kwamba shaka ndo tatizo. Anaambia, mbona uliona shaka? Kwa hiyo shaka sio tu kwamba itakuzuia usichukue hatua, lakini wakati mwingine hata baada ya kuchukua hatua shaka inaweza ikaingia na hivyo kusimamisha imani yako kuleta udhihirisho wa kile ambacho unakitaka. Ndio maana tunasema kwamba usiruhusu shaka au hofu katika moyo wako. Na hapa tunaona kwenye stori ya Petro kwamba shaka pamoja na hofu vyote vilitenda kazi katika moyo wa Petro. Shaka nini? Shaka ni kuwa na wazo la pili kuhusiana na hilo unalolitaka. Shaka ni kuwa na wazo la pili kuhusiana na hilo unalolitaka. Kwa lugha nyingine, kwa mfano, naamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nimepona. Kwa hiyo nasema namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini wakati huo huo niko busy naweka mipango ya kwamba ikitokea kwamba sijapona nitaenda hospitali. Maana yake hiyo nimenyenyua njia ya pili. Sasa sikiliza, sijasema kwamba usiende hospitali. Maana ningeweza nikawa naamini kwamba nimepokea na kwa sababu hiyo nikaenda hospitali, haina shida. Lakini nikisema kwamba naamini kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nimepona, lakini itakapokuwa kwamba sikupona nitaenda hospitali, hiyo ni shaka. Unaona tofauti rafiki? Lazima uweze kuona hiyo tofauti. Ya kwanza ni kwamba yes, naamini kwamba nimepokea lakini pia naenda hospitali, no problem. Ya pili ni kwamba naamini nimepokea lakini kuna uwezekano nisipone.
Na kama sitapona basi nitafanya hivi. Hiyo inakuwa ni njia ya pili. Okay. Kwa hiyo anasema imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Kitakachokuzuia kuchukua hatua ni shaka. Na ndio maana tunasema usiruhusu shaka katika moyo wako. Usiruhusu shaka ya aina yote katika moyo wako. Kumbuka, shaka inakunyima wewe usipokee. Haimnyimi Mungu kutoa, inakunyima wewe usipokee kutoka kwa Mungu. Sasa vyote nimezungumza kwa kina katika kitabu cha Imani Makini. Sasa twende kwenye Yakobo 1, nikuonyeshe Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. 7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo anasema shaka inakunyima wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Haimnyimi Mungu kutoa, bali inakunyima wewe kupokea. Shaka haimzuii Mungu kutoa, inakuzuia wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa lazima uhakikishe kwamba unajikaa mbali na shaka. Ndio maana wanasema tafsiri nyingine ya shaka ni hii, kwamba shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Na kwa maana hiyo basi unatakiwa uhakikishe kwamba huruhusu shaka wala hofu katika moyo wako. Unatakiwa upinge na upinge na upinge kuliko kama unavyompinga Ibilisi. Ni muhimu kufanya hivyo. Kama vile ambavyo unampinga Ibilisi ndivyo ambavyo unatakiwa umpinge Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anajua hilo, atakuletea shaka kupitia mawazo wakati umekaa mwenyewe, atakuletea shaka kupitia ndoto, atakuletea shaka kupitia maono, atakuletea shaka kupitia watu wengine, maneno ya watu wengine. Kwa hiyo lazima uwe makini kulinda kwamba shaka isije kaingie katika moyo wako. Kataa katu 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 katu. Si kumbuka wewe ni shahidi. Kwa upande mmoja una shaka inasema kwamba hilo ambalo umeliomba kutoka kwa Mungu halitatokea. Na kwa upande mwingine una imani kwa maana ya kwamba neno la Mungu ambalo linathibitisha kwamba hilo uliomba litatokea. Wewe unakaa upande upi? Unakaa upande wa shaka ama unakaa upande wa imani? Unakaa upande wa shaka ama unakaa upande wa imani? Si uamuzi ni wa kwako. Sasa kumbuka, chochote ambacho kinazungumza kinyume na kile ambacho unaamini kuwa umepokea ni ibilisi. Haijalishi kama ni wazo ama haijalishi kama ni mwanadamu amesimama mbele yako. Kama anazungumza kinyume tofauti na kile ambacho unaamini kuwa umepokea ulipoomba na kile ambacho neno la Mungu limesema kuwa umepokea, huyo mtu ama hicho kitu ni ibilisi, na kwa maana hiyo unatakiwa umpinge. Anasema nini Yakobo 4:7? Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa lugha nyingine, kubaliana na Mungu kwanza, alafu ndio umpinge shetani naye atawakimbia. Watu wengi wamekuwa mabingwa wanapingana na wanampinga shetani pasipo kubaliana na Mungu. Wapendwa wengi wanaingia kwenye maombi, haswa wanaopenda kufanya maombi ya vita, lakini msingi wa maombi yao ya vita sio, hawakubaliani na Mungu. Hawakubaliani na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno liko wazi kabisa. Bwana Yesu anasema kwamba, anasema kwa mfano, anasema tazama nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hamna chochote kitakachoweza kuwadhuru. Hawa watu wanaingia kwenye maombi ya vita wakiamini kwamba ibilisi ana uwezo wa kuwadhuru. Kwa hiyo wanampinga ibilisi huku wakiamini kwamba ana uwezo wa kuwadhuru. Na ndio maana huwa wanajiandaa kupambana na kitu anaita roho za malipizi. Hawa watu hawawezi kupata matokeo. Kwa nini? Walitakiwa wakubaliane na Mungu kwanza. Kwamba Mungu amesema nini? Kwamba hakuna chochote kinachoweza kuwadhuru. Kwamba ibilisi hawezi kuwadhuru kwa namna yoyote ile. Wangekubaliana na huo ukweli kwanza, alafu wakaingia kumpinga, neno wangepata matokeo. Lakini hawakubaliani na Mungu, alafu wanaingia kumpinga. Kwa ule mstari hujasema tumpinge ibilisi, amesema mtiini Mungu, kubaliana na Mungu kwanza, alafu ndo umpinge ibilisi. Sasa watu wengi hawafuati kanuni hizi. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Shaka au hofu ni ibilisi na zinatakiwa kupingwa. Usiruhusu hata sekunde moja. Shaka au hofu, wazo lolote linalosababisha shaka ama hofu katika moyo wako likae katika moyo wako, usiliruhusu. Sasa huwezi ukazuia mawazo mabaya kuja, Lakini unaweza ukayakataa kuyapokea. Mtumishi mmoja wa zamani anaitwa Kenneth Hagin alisema kwamba huwezi kuzuia ndege kuruka juu ya kichwa chako, lakini unaweza kumzuia asijenge kiota juu ya kichwa chako. Kwa hiyo na wewe una uwezo hivyo rafiki. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauruhusu hofu wala shaka katika moyo wako, na kwa maana hiyo utakuwa unawaka kupata ushindi kila mara. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.